Jana, lina nguvu leo na milele. Somo letu ambalo tumekuwa nalo tangu siku ya kwanza tulipoanza Ijumaa jioni lilikuwa linasema nguvu ya majaribu dhidi ya nguvu ya uvumilivu. Nguvu ya majaribu dhidi ya nguvu ya uvumilivu. Unaweza ukageuza vyovyote ambavyo unaweza ukageuza. Nachokitafuta hapa uone mashindano yaliyopo kati ya majaribu ulio nayo na uvumilivu ulio nao. Wazee wa kanisa mnaweza mkapumzika na ninyi mpate nafasi ya kusikiliza neno, baadaye tutakusanya karatasi zetu za maombi. Kwa mhubiri yoyote, unapokuwa una notes nyingi alafu unaona ndo uko siku ya mwisho, si jambo jepesi sana. Bwana asifiwe sana. Ungeniambia kibinadamu, yani sasa ningekuwa natengeneza lesson plan, ningesema nilichokuahidi jana nisingekisema leo. Yani jana nilipokuahidi kwamba kuna mahali tutaendelea, kibinadamu kuna kieneo kikiangalia unakiona ni kitamu jamani. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu na jana alitufunga kwa kiapo kwamba tutakuja tutaendelea tulipoishia. Na kwa sababu hiyo nitarudi pale pajana. Kama nikiweza kupapushi haraka nitagusa nilichotaka kibinadamu kukisema leo. Haleluya wana wa Mungu. Unaweza kupitia mafundisho zaidi ukaenda kwenye akaunti zetu, unaweza ukaenda kwenye YouTube, subscribe pale Mwalimu Samuel Mkumbo, utapata mafundisho mbalimbali ambayo tumeyaweka. Niliwaambia watu wa ibada ya kwanza asubuhi kwa wanafunzi, angalia somo la vipaumbele. Lakini pia kwa watu wote unaweza ukaangalia kipengele kimoja kidogo sana, kama dakika 10, habari ya kumuita Mungu katikati ya ulinzi mkali wa adui. Kina kama dakika 10, tulikiweka muda kidogo tangu 2018 hivi, lakini ni kipengele kizuri sana, kina kama dakika 10. Tulifundisha kanisa kuu pale la Dodoma. Ni muhimu sana ukifanikiwa kukiangalia kitazame. Lakini pia tumeenda kwenye Twitter, tumeenda kwenye Instagram, unaweza ukafollow. Lakini pia kuna TikTok, nimeona na Mwalimu Musa pia umekuja TikTok, karibu sana, tunakukaribisha. Lakini unaweza ukaandika maombi yako na mahitaji yako katika namba yetu hiyo unayoweza ukaiona. Turudi katika mstari wetu wa msingi wa Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13. Waliokuwepo tangu siku ya kwanza tulikuwa tunatumia mbinu shirikishi. Maandiko haya ya rangi nyekundu tulikuwa tunasoma wote. Lakini naomba leo ni rehemu, kila mahali nitakuwa nasoma mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ili nikimbizane na muda vizuri, tuhakikishe angalau ile ambayo tuliahidi jana yote tumeiweka sawa sawa. Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Tulisema katika semina yetu tulipokuwa tunaanza siku ya kwanza, tungeelewa huu mstari kwa urahisi sana kama angesema hivi, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kutoka, tungeelewa. Lakini amesema pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea, sio ili mtoke, ili muweze kustahimili. Sasa hii inatupa picha kwamba kuna mambo kadhaa inabidi uwe makini kidogo katikati ya maisha yako, hususan unapopita kipindi cha jaribu ambacho kila mtu anapitia. Sawa na kitabu cha Ayubu inasema mtu anao wakati wake wa vita juu ya uso wa nchi. Inategemea inakuja asubuhi au inakuja jioni au inakuja mchana, lakini upo wakati ambao mtu unaweza ukajikuta unapita katika hali fulani na changamoto fulani. Asante Mungu ambaye anasema pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea. Lakini lazima uone kabisa ya kwamba mlango wa kutokea unapoonekana Uwe makini sana kwa sababu unahitaji uvumilivu wako. Na nikakwambia kwenye semina, eneo hili lazima nilirudie, ya kwamba kama watu tuliookoka kuna majaribu na changamoto zinatukuta kiasi kwamba tunajiona kama hatuna tofauti na wale ambao hawamwamini Mungu. Ukienda darasani hakuna GPA ya mtu aliyeokoka, hakuna kozi ya mtu aliyeokoka. Ukienda dukani hakuna bei ya mkate ya mchungaji, labda mwenye duka awe ni Mkristo. Bwana asifiwe. Tena Mkristo wako atakupunguzia kidogo. Kwa hiyo kuna wakati ambao kama vile hakuna tofauti, kuna mambo yatatukuta. Mshahara kiwango cha serikali hakina tofauti ya aliyeokoka na asiyeokoka. Bei za dukani hazina tofauti. Na hata ukienda sheli kujaza mafuta unanena kwa lugha kwamba shika raba ya Mkuria, shika raba ya Mkuria. Unanunua, unatoa hela. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu tunafanana, vivyo hivyo na majaribu tunafanana wakati mwingine. Angalia kitu kingine tena, wakati mwingine huwa tunaona kama wasioamini wana nafuu. Wale mtaniunga mkono, wale waombaji waliookoka kwenye familia ndio wanakuwaga na changamoto wakati mwingine kuliko wasiookoka. Inatokea namna hiyo. Lakini jambo lingine unatakiwa kulijua ni kwamba mlango unaojitokeza katika jaribu ni ishara ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe, si katika jaribu. Angalia, mlango unaonekana katika jaribu hauko kwa ajili ya wewe kupita kwanza, ila upo kwa ajili ya wewe kuvumilia kwanza. Jambo lingine unatakiwa kulijua, milango ya kutokea katika majaribu huwa inatengenezwa. Unaweza ukatengenezwa na mwanadamu, unaweza ukatengenezwa na shetani, unaweza ukatengenezwa na Mungu. Mlango ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate, baada ya Yesu kuona njaa, ni mlango wa kutokea katika njaa umetengenezwa na shetani. Mlango unaojitokeza kwa Ibrahimu katika Mwanzo 16, wamekosa mtoto, tuingie kwa msichana wetu Hajiri tupate mtoto, ni mlango umetengenezwa na Sara. Kwa hiyo basi, kabla ya kutumia mlango wote unaojitokeza kwenye jaribu, tazama na chunguza umetengenezwa na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumetembea huko mbele, kuna vitu vingi sana vingine utaviangalia katika notes. Tulipita katika eneo tukasema njia za kibibilia katika kushughulika na majaribu na changamoto. Ziko njia kadhaa. Njia ya kwanza ni kuomba ili usiingie majaribuni au katika changamoto. Waliokuwepo nimewaambia na sitamani kurudi kama nilivyosema, lakini ni muhimu. Kuna vitu ikiwezekana omba usipite. Akija mtu akashuhudia, nilipita kwenye hili na hili, Bwana akanitetea. Mshukuru Mungu, wasema haleluya, asante Bwana kwa kuwa ulimvusha mtoto wako. Ikiwezekana mimi nisipite. Kwa sababu kuna jaribu utaingia Mkristo, utatokea upande wa pili mpagani. Haleluya, wana wa Mungu. Ni muhimu sana, watu wengi hawaelewi. Soma kitabu cha Ayubu sawa sawa. Watu wengi tunafikiri mke wake Ayubu alikuwa ni mpagani. Jamani, hapana, alikuwa ameokoka na ni mwamini. Utaniambia mwalimu, unajuaje? Sikiliza swali alilouliza. Alisema hivi, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Maana yake tulikuwa pamoja, wewe hata sasa. Maana yake si kwamba nilikuwa simwamini Mungu, ila sasa imefikia hatua nimechoka. Si kwamba alikuwa simwamini. Sikiliza jibu la mme wake, wewe waongea kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu. Kama wewe sio, ila unataka kuwa kama. Kwa hiyo alikuwa na imani, ila lile eneo sio jepesi. Ni rahisi kusema tu Ayubu alipata na majipu akapona. Umewahi kupata chunusi hapa inavyokukera? Kwa hiyo kuna vitu mshukuru Mungu kabisa, mwambie Mungu asante, waliopita wamepita. Nikisomaga Biblia katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 32, pata muda usome. Biblia inaeleza kuanzia mstari wa kwanza habari ya imani. Inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuanzia mstari wa 3 akaanza kueleza vitu gani vilifanyika kwa imani. Kwa imani sijui nani, Ibrahimu alifanya hivi, Nuhu alifanya hivi, watu walifanya hivi, Daudi alifanya hivi, wengine walifanya hivi. Nenda kuanzia mstari wa 32 anasema hivi, nami niseme nini tena?
Maana wakati usingenitosha kutaja habari za kina Shadrach, Meshach na Abednego, za kina Samson, za kina Samuel, na kina Yefta na manabii ambao walifunga makono ya simba, walizima nguvu za moto, wanawake walirudishiwa wafu wao. Alafu sikiza mbele pale anasemaje? Wengine waliteseka kwa mapigo na majeraha, walifungwa, walifanya kila kitu. Ukifuatilia historia ya mitume, wapo waliochubuliwa ngozi, wapo waliokatwa vichwa, wapo waliochemshwa kwenye mapipa ya mafuta. Unafikiri ni rahisi kupita katika hiyo njia? Mshukuru Mungu alipita. Wewe omba usiingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana kusema Yesu yu hai, Yesu ni mwema tukiwa tunacheza namna hii. Umewahi kuwaza wakija hapa watu wakapiga risasi moja hewani, wakasema anayesema Yesu ni Bwana asimame? Unaweza ukajikuta, tuseme wa kweli. Ilitokea kwenye kanisa moja, mchungaji alikuwa ni luteni na alikuwa na kikosi anakiongoza, ni mwanajeshi lakini ni mchungaji. Kwa hiyo akawa anafundisha ndugu zake Wakristo wake kuhusu imani. Imani sio yumba. Kama unavyojua Wakristo, imani yako haitayumbishwa. Amen. Haleluya. Akaenda kule kikosini akamwambia vijana wawili, mtakuja Jumapili kanisani na SMG mbili. Mtapiga risasi hewani afu mtasema anayemtaka Yesu asimame. Basi wakati wanaendelea, nitamwimbia Bwana. Si unajua mapambio yetu yale ya zamani. Alafu step ilikuwa ni moja tu, lazima ufanye hivi. Wanaimba, wakasikia chuma imewaka. Yeah! Watu wote wakadaivu kwanza chini ya mabenchi. Si mnajua mnaosoma darasani kuna zile homoni waga zinafanya kazi ghafla tu unashangaa kwenye benchi dogo mtu mnene. Unajiuliza amedaivu vipi? Wale jamaa wakaingia mle kanisani wakasema, nani anasema Yesu ni mwema na yuko tayari hapa kutoa uhai wake? Unajua kilichotokea? Alisimama mtoto wa miaka 14 kanisa zima. Hiyo sio shida, shida ni mama yake alichokuwa anasema. Kaa chini wewe. Wakachukua yule mtoto wakazunguka naye nyuma ya kanisa, alafu wakapiga risasi moja hewani. Wakarudi wakasema mwingine. Sio kazi nyepesi, kwa hiyo omba usiingie. Bwana asifiwe sana. Wasikilize watu wanashuhudia. Wasikilize watu wanashuhudia kwamba oh, nilikuwa napambana na wachawi, nimepambana na wachawi. Mwambie Mungu asante, ameshinda. Mimi kwangu wasije. Maana najijua. Paka wangu tu akipita juu nanyanyuka, nimekugundua. Nani? Kwa hiyo acha wengine wapite, wewe usiende huko. Haleluya, wana wa Mungu. Namshukuru Mungu kama hujaenda. Tunaelewana watakatifu? Usiwaone wabaya waliopita, lakini kama kuna uwezekano usipite. Njia nyingine ni kwamba kuomba ukiingia majaribuni uweze kushinda. Kuna wakati utaomba usipite, utajikuta umeshaingia. Basi niliomba kabisa nisipate supplementary hata moja, nisiipate. Nimeipata, Mungu anisaidie nisapue. Na wanafunzi wote waseme amen. Sitamani sana kukaa huko. Jana nilikuwa na kuonyesha jambo la msingi kidogo, jambo la msingi sana ambalo natamani nirudi nilielezee vizuri sasa. Jana tulikuwa tunagusa kipengele kinachosema mambo ya msingi kuyafahamu yanayoweza kutokea unapokuwa katikati ya jaribu. Sijui nani anapitia nani, lakini nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini, Mungu atakwambia jambo. Mambo haya huwa yanatokea unapopita katikati ya jaribu. Niliwahi kufanya kazi, niliwashuhudia hapa na nikaacha. Nikaacha ili nimtumikie Mungu. Ila kuna siri sikuwapa, lakini sio vibaya, acha niwaambie. Baada ya miezi 4 ya njaa, nilirudi pale ofisini kusalimia. Kiuhalisia sikuenda kusalimia. Nilienda kuona kile kiti nilichokuwa nakaa. Kuna mtu tayari amekaa. Umewahi kupigwa na njaa mpaka ukahisi wewe na mwanampotevu tofauti yenu ni baba? Tofauti yenu wewe na mwanampotevu ni baba. Hali ilikuwa ngumu sana. Hali ilikuwa ngumu kweli kweli. Na katikati ya jaribu lolote unalopita, mambo haya yatatokea. Kuwa nayo makini. Turudie ile mistari yetu, turudie ile mistari yetu. Marko 15:21-37. Kuna Mungu watu watashughulika nao leo, uwe na amani.
Uwe na amani kabisa. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani kifuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisa tikisa vichwa wakisema, aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku 3, jiponye nafsi yako basi, umenielewa, ushuke msalabani. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama anamuita Eliya. Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi akamnywesha, akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu akakata roho. Sasa kuna mambo machache nilikwambia tutaangalia. Nimechukua jaribu hili kwa sababu ndio moja ya jaribu kubwa katika maandiko. Na mimi nitakuonyesha unapokuwa katikati ya jaribu lolote, mambo haya yanaweza kutokea. Jambo la kwanza tuliangalia jana kwa faida ya watu ambao kuwepo jana, nitalirudia. Katikati ya jaribu au shida, wanaweza tokea watu wa kukusaidia, lakini pia msaada wao unaweza usifike mpaka mwisho. Hivyo bado wahitaji kujifunza kupambana mpaka mwisho. Unapokuwa katikati ya jaribu, wewe sio kisiwa, hauko peke yako. Wapo watu wanaokuzunguka. Tena kuna watu unawaamini, warafiki zako, wapendwa wako. Unapokuwa katikati ya jaribu, watatokea watu, watakutia moyo. Kama ni hela watakupa, kama ni chakula watakupa, kama ni matumaini watakupa, kama ni vitu mbalimbali, kama ni company watakupa. Watasema twende outing, kwa wale wanaoendaga outing. Lakini naomba nisikilizishe jambo hili likae moyoni mwako. Msaada unaojitokeza katikati ya jaribu sio guarantee utaenda mpaka mwishoni. Kwa hiyo kama amejitokeza mtu anakusaidia, ndani ya moyo wako na kwenye akili yako weka kwamba kuna mahali ataweza kuishia. Lazima mimi bado nijitie nguvu, yamkini hii safari nitaenda peke yangu. Haleluya. Kama uamini, tafuta waombaji wengi. Waombaji wengi ukiwaambia wapendwa tuombeane, watasema amen. Wengi hawaombi. Ngoja nikusaidie. Mimi wahi kunitokea. Kanipigia simu dada mmoja, mwalimu, niko kwenye changamoto, ninaomba sana uniombee, nina shida hapa. Akanielezea shida yake, nikamwambia sawa, hamna shida, nitakuombea. Nilipoweka simu chini hivi, si kulikuwa na shughuli gani ninafanya, nikasahau, sikuomba, serious, sikuomba. Baada ya siku 3 akanipigia simu, anasema mwalimu, nashukuru sana, namba yako inapatikana M-Pesa? Nikamwambia ndio. Akasema Mungu amenitendea lile jambo, nataka nitoe sadaka ya shukrani. Ghafla ndo kitu kinakliki kwenye akili, sikuomba. Kwa nikamwambia pale pale, kuna mtu mwingine ulimshirikisha? Akasema yeye kuna mtumishi nilimshirikisha. Mwambie, nikamwambia mtafute yeye, muulize, maana mimi naomba hiyo sadaka usinipe, sikuomba. Umewahi kuwaza watu wangapi wanaamini tuliwaombea wakati hatukuwaombea? Na wakati mwingine Mungu anawajibu kwa sababu tu jina lake lipate heshima. Lakini kuna wakati tunasahau. Kwa nini? Una mambo mengi. Na hivyo hivyo kuna watu ambao watakuja wakusaidie, wataishia njiani. Usilalamike. Anko amenibeba tu mwezi mmoja, naona kama vile shangazi ameanza kunichukia tayari. Msaada haumaanishi utaenda mpaka mwisho. Inawezekana amekubeba kwa mahali, moyo wake umechoka. Jifunze kwamba kuna wakati utaendelea peke yako. Anaweza kusaidia kidogo, kuna wakati utaendelea peke yako. Unaniambia kwa nini mwalimu unasema hivyo mpendo wangu? Ngoja nikuonyeshe. Angalia ule mstari wa 21. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Angalia, wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee. Kwa hiyo yeye Simoni kazi yake ni kubeba msalaba mpaka Golgotha.
Sasa ole wake Yesu aseme afadhali. Anaenda kusulubiwa ni Yesu bado, aliyebeba msalaba ni Simoni. Simoni anabeba msalaba ila hapigiliwi misumari. Kuna mtu atakuja kukusaidia kidogo alafu utaendelea. Atakubebea maji mpaka pale, usimwambie nyumbani kwangu ni pale, nifikishe mpaka nyumbani. Hapana, nilikuwa nakusaidia tu kwa sehemu. Jambo la pili ambalo jana nafikiri hatukuliangalia, sasa leo tuliangalie. Jambo la pili. Hapa sasa wote tumekuwa level moja. Jambo la pili, uwapo katika shida au jaribu, unaweza kulazimishwa. Ili jambo litatokea unapokuwa katikati ya jaribu. Katikati ya jaribu unaweza kulazimishwa kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe unajua sio sahihi, au muda wake wa kufanya bado haujafika. Sababu tu watu wanakuona huko katika shida, hivyo jifunze kuwa na utulivu wa ndani. Kwa hiyo unaweza kuandika kwa kifupi, unapokuwa katikati ya jaribu utalazimishwa kufanya kitu kisicho sahihi. Andika kwa kifupi tu namna hiyo. Ngoja niitoe, maana kuna watu wanakopi kila kitu watanichelewesha. Unapokuwa katikati ya jaribu utalazimishwa kufanya kitu ambacho si sahihi kabisa, na wewe unajua si sahihi. Labda niongee lugha ya kimaisha. Unaweza ukawa una ardhi na unajua thamani yake ni milioni 10. Mtu akijua uko katikati ya shida na unahitaji hela, unaweza ukajikuta umeuza milioni 5. Kwa sababu mtu anajua upo kwenye shida. Na watu wengi sana wanatumia shida ulionayo kukukandamiza kabisa. Wakiona mdada uko desperate unatafuta kuolewa, kila atakayekuja atakuja na lugha hiyo hiyo. Kwa sababu mara nyingi shida tulizonazo huwa zinatulazimisha kufanya vitu ambavyo tunajua sio sahihi. Utaenda kuomba kazi, mtu anayekupa kazi atakwambia ili nikupe kazi mshahara wa mwezi wa kwanza na wa pili na wa tatu itabidi unipe mimi ili nikuidhinishie upate kazi. Na unajua kabisa kuna malimbuko ya Bwana, na unajua kabisa rushwa upotoa haki, lakini unaweza ukajikuta umelazimika, kwa sababu ukiwa kwenye shida unaweza kujikuta umelazimishwa kufanya kitu ambacho sio sahihi. Bwana asifiwe sana. Utaniambia mwalimu unaipata wapi? Iangalie hii hapa mstari wa 32. Angalia. Angalia. Wanamwambiaje? Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani tupate kuona na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfiolea. Nini ambacho nakuonyesha? Hii ni Ijumaa. Kanuni imetengenezwa hivi: msalabani, kaburini, unatoka. Ili litimie neno linalosema tulizikwa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye. Ukikaa vibaya hapa msalabani na ukawa haujatulia, yale maneno yakiongelewa sana, si kwamba Yesu alikuwa hawezi kushuka, angeweza. Biblia iko wazi, uhai wangu nitautoa na mimi mwenyewe nitautwaa. Na angeweza kabisa. Amefanya miujiza mingapi? Angeweza. Lakini sikiliza, hautakiwi kushuka msalabani Ijumaa. Unatakiwa uende kaburini kwanza, utoke siku ya Jumapili. Katikati ya Ijumaa mpaka Jumapili hapa kuna vitu vingi vitaongelewa hapa. Usipokuwa makini utashuka msalabani, utasahau nguo zako wamepigia kula, huna nguo ya kuvaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe na utulivu wa ndani. Umewahi kuwaza, shuka sasa, shuka tukuone, shuka tukuone. Yaani huku unaambia, yani unajua naweza, unajua naweza. Wanakulazimisha, shuka tukuone sasa. Wewe si unasema unaweza? Wewe si uliponya wengine? Haya, jiponye mwenyewe sasa. Abuji buji buji. Ona sasa, hamna kitu hapo kinachoendelea. Maneno mengi. Oh, hekalu hili nitalivunja, nitalijenga kwa siku tatu. Oh, sijui nini ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Shuka sasa tupate kuamini. Lakini wanaongea hivyo Ijumaa, jua muda haujatimia. Nisikilize vizuri, kuwa na utulivu wa ndani. Acha waongee Ijumaa, waweke walinzi kaburini siku ya Jumamosi, lakini Jumapili walinzi pamoja na jiwe, vyote havita kuzuia kabisa. Wengi wengi tumelazimishwa kufanya vitu visivyo sahihi kwa sababu ukiwa kwenye shida ni changamoto. Mimi nasemaga tunamlaumu sana Esau. Umewahi kuumwa njaa? Esau kauza urithi kwa sababu ya chakula. Umewahi kuumwa njaa? Kanuni ya kwanza ya njaa, huwa unahisi unakufa sasa hivi. Na ndio maana mtu yoyote akiwa na njaa anakuwa mchoyo. Kama uamini, wangapi mmeshawahi kuwakuta unaumwa njaa ukapakua chakula, baada ya kula kwa muda kidogo ndo unagundua humalizi?
Wangapi imeshawahi kututokea? Si unaona? Kwa sababu njaa inakwambia hakitoshi, hakitoshi, bado, bado ongeza, bado, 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 bado. Unasahau hata kama kuna foleni unasahau. Na unaanza kulalamika, huyu mama sasa chakula gani hiki amepika? Amepika chakula gani? Chakula gani hiki? Kwa sababu unapokuwa katikati ya jaribu unaweza ukafanya kitu ambacho Esau hakujua lile analolifanya kama litakuwa na impact namna ile, hakujua. Shida inaweza kusukuma kufanya kitu ambacho we mwenyewe unaona si sahihi. Inabidi ujitahidi sana kuwa na utulivu wa ndani. Jambo la tatu. Jambo la tatu linaweza kutokea katikati ya shida. Katikati ya shida au jaribu inaweza kutokea hali ya kutoeleweka au watu kujifanya hawakuelewi. Hayo ni mambo mawili tofauti. Inaweza kutokea hali ya kutoeleweka. Sasa hili naomba ulikopi kama lilivyo haraka haraka. Si tulisoma imla? Mmesahau imla? Mwalimu alikuwa anasoma mara moja. Juma alikwenda koma. Nikiwa la 3B mwalimu akasema Juma alikwenda koma. Mimi sikujua koma ni alama ya mkato. La 3B nakumbuka nikaandika Juma alikwenda koma. Nafikiri matokeo ni siri ya mwanadamu. Katikati ya jaribu au shida inaweza kutokea hali ya kutoeleweka au watu kujifanya hawakuelewi. Aidha ueleweki au watu hawakuelewi au wanajifanya hawakuelewi. Kwa yale unayosema, hiyo isikufanye wewe uache kusema au kukiri. Roho Mtakatifu anaweka kinywani mwako. Katikati ya shida kuna maneno huwa yanatoka. Na mimi nataka ni target yale yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Katikati unapokuwa kwenye shida, kama uko connected vizuri na upako wa Mungu, kuna maneno huwa yanatoka katikati ya shida. Unaweza kujikuta umeyasema, au unaweza kujikuta kuna mtu amekutamkia maneno katikati ya shida, hususan yale nazungumzia unayoongozwa na Roho Mtakatifu. Na ghafla unalikamata lile neno. Lakini mara nyingi watu wengi hawatakuelewa kile unachosema. Ngoja nikupe mfano. Biblia inasema hivi, yeye aliye dhaifu aseme nina nguvu. Kimsingi ni dhaifu. Unasemaje nina nguvu? Nani anakuelewa? Mtu uliye dhaifu unasema nina nguvu. Maana yake itatokea hali fulani ya kutoeleweka. Unaona kabisa ninaumwa, unasema mimi ni mzima. Kwa hiyo watu hawatakuelewa. Na Roho Mtakatifu anapandikiza kinywani mwako kusema sema ni mzima, kiri uzima, kiri uzima, kiri uzima. Na wewe unasema mimi ni mzima. Watu wakikuangalia wanasema mgonjwa akiwa karibu na kufa ndo waga anaongea hivi. Ndio waga anaongea hivi hivi. Anzeni kumpima na kamba. Na wengi sana tukiwa katikati ya changamoto hiyo na tukihisi watu hawatuelewi, basi ghafla ghafla tunaacha kukiri kile ambacho tulikuwa tunakitaka kukiri. Au watu wanaweza wakawa wanakuelewa kabisa unachosema, ila wanajifanya hawakuelewi. Mungu nisaidie. Kuna vitu ukiongea kirahisi tu vinaonekana. Mfano, unaenda kwenye mkutano wa Injili, una ubiri, alafu unaita wagonjwa, wanakuja mbele, wanaombewa, mapepo yanatoka. Lakini kuna mtu ukimwambia okoka, anasema hapana. Kimsingi anaelewa, ila anajifanya haelewi. Ni Mkristo gani asiyejua umuhimu wa maombi? Ni Mkristo gani ambaye ajui kwamba maandiko yanasema mtu atakula matunda ya midomo yake na kwamba lazima kila mtu ajifunze kuomba? Ni Mkristo gani hajui? Ni Mkristo gani hajui ya kwamba kufunga sio option, kufunga ni agizo? Nani hajui? Kwa sababu Biblia inasema hivi, mfungapo msiwe kama wanafiki. Mfungapo, mfungapo. Tafsiri ya Kiingereza haisemi if you fast, inasema when you fast. Kwa hiyo Yesu alitegemea lazima kufunga kutakuwepo. Na sehemu nyingine alisema namna nyingine hazitoki ila kwa kufunga na kuomba. Mkristo gani hajui hilo? Mkristo gani hajui kwamba tunaingia malangoni mwa Bwana kwa sifa Na nywani mwake kwa kushukuru. Mkristo gani hajui namna hiyo? Mkristo gani hajui kwamba Biblia inasema msifuni Bwana kwa matoazi yaliayo, kwa kinanda cha nyuzi 10, yani vidole 5 mkono wa kulia na 5 mkono wa kushoto, ili upige makofi yako? Mkristo gani hajui namna hiyo? Mkristo gani hajui ya kwamba Biblia inasema yeyote mwambayo mkiamini mtapokea atakuwa ya kwenu? Mkristo gani hajui ya kwamba Biblia inasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe? Mkristo gani hajui ya kwamba Biblia inasema kile unachosema mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi, yoyote aupendaye atakula matunda yake? Lakini Wakristo ukiwaambia waombe, hawaombi. Wanaelewa, wanajifanyaga hawaelewi. Bwana asifiwe sana. Na hiyo hali ipo. Utaniambia ikoje? Tumsikilize Yesu kilichomtokea. Yesu alisema hivi alipokuwa pale msalabani, alisema hivi, Eloi Eloi lama sabachthani. Ni lugha yao. Eloi, Elohim, Mungu, si ndio wapendwa? Mungu wangu, Mungu wangu. Wale watu wakajifanya hawajaelewa. Angalia. Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki akaitia juu ya mwanzi akamnywesha. Akisema acheni tuone kwamba Elia anakuja kumteremsha. Hakusema Elia Elia, amesema Eloi Eloi. Walielewa, ila walijifanya hawaelewi. Tunapoomba hapa, labda niongee vizuri sana na wahudumu wa madhabahu, waimbaji, waombaji, wahubiri, wala msifikiri watu hawaelewi, wanaelewa. Mnaposema twende mbele za Bwana, piga makofi yako, msifu Mungu, wanaelewa, hawatakagi tu. Sio Wakristo wa hapa, lakini kuna mahali nilienda ndio hawaelewagi. Lakini tuseme wazi. Nani hapa hajui kwamba kusoma neno ni muhimu? Nani hajui? Tunajua jamani. Ila kuna wakati tunajifanya kama tumesahau. Sikiliza vizuri. Na wewe unapokuwa katikati ya changamoto hivyo hivyo, hata wapendwa kuna kitu utawaambia watajifanya kama hawajakuelewa. Kuna maombi utaomba hata we mwenyewe kuna wakati hutajielewa. Utasema hichi kitu nilichoomba ni sahihi, lakini Roho Mtakatifu atapandikiza vitu ambavyo hata wewe mwenyewe kwa hali ya kawaida haujavielewa. Ngoja niwape historia fupi. Wakati nikiwa nasoma hapa, kuna kitu ambacho kilikuwa sikifurahii sana. Kilikuwa ni hiki. Sasa samahani, ni mfano ambao sio mzuri sana ila utanisaidia. Ilikuwa ni hii. Ilikuwa ninapata shida wale waliomaliza chuo, waliokuwa ni watumishi wa Mungu, wakirudi kuja kusalimia fellowship, wakipewa dakika moja kusalimia, lazima aachilie neno la Bwana. Lazima. Anasema ngoja niachilie na jambo kidogo, atatumia 5 au 6 au 7 mpaka kiongozi anamfuata pale, lakini kwa sababu ni associate unanyamaza, unaona anaongea anaongea. Baadaye nikaja kugundua wengi walikuwa na kiu ya madhabahu hawajazipata. Ametoka hapa hana madhabahu tena nyingine ya kutumika. Huku ndani kuna fukuta. Kwa hiyo akija kusalimia angalau basi adondoshe aya 2-3 za kwenye Biblia. Angalau akili hata Zaburi ya 23. Aondoke kidogo, kuna mzigo ameutua. Mwingine atatamani na achilie maombi na upako na neema na uweza ulionao ndani yake. Na atatamani mwingine mjue kwamba alivyokuwa hapa alikuwa fire kiasi gani. Nilichokifanya nilipokuwa nakaribia kumaliza chuo, baba mchungaji, nilikodi pikipiki. Nikaanza kutembea makanisa hapa Dar es Salaam. Na mengi nilitembelea makanisa ya Kilutheri kwa sababu ni dhehebu langu. Kwa hiyo nilifanya hivyo. Wakati huo bado hatujatanuka kwenda kwenye madhehebu mbalimbali. Nilikuwa natembea na pikipiki, alafu nikifika namwambia bodaboda, nikifika kama pale namwambia subiri kidogo, alafu nashuka. Unajua kanisani ni eneo huru, wakati wote unaweza ukapita. Kwa hiyo nikawa nashuka natembea nasema hapa kuna siku nitakuja kuhubiri, hapa kuna siku nitakuja kuhubiri. Alafu natoka napanda tena pikipiki, naenda tena kanisa lingine hivyo hivyo, hapa kuna siku nitakuja kuhubiri. Nilichokuwa nafanya nini? Naandaa madhabahu ili nikitoka nisiwe na kiu, nikose pa kupeleka chakula. Sasa nisikilize, ukimwona huyo mtu nyaya zake zinapeleka moto. Kuna vitu ukifanya watu wakikuangalia wanasema connect vizuri. Kuna mahali nyaya za huyu mtu hazipeleki moto sawa sawa. Umewahi kumkuta bibi mzee wa miaka 90 alafu unamwambia mwakani panapo majira kama haya utakumbatia mwana? Wa biolojia washasema menopause, hakuna kitu hapo tena. Mpaka Sara alicheka. Alimcheka Mungu akasema ni wapo kikongwe na mume wangu yule ni mzee. Mungu namwamini, ila kuna wakati nahisi waga hangover. Haieleweki kwa hali ya kawaida. Wewe umewahi kuona wapi mtu anatoka anamwambia pandeni chombo tangulieni?
Twende, chombo chenyewe ndio hichi, na kesho una huduma asubuhi kule. Twende. Anamwambia nyinyi pandeni, tangulieni. Alafu naona usiku wa manane kuna kitu kinakuja kinatembea. Biblia inasemaje? Walifikiri ni kivuli wakapiga yowe. Akasema mtulie, jipeni moyo, ni mimi. Simoni Petro alisemaje? Ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Nikuulize swali, unadhani wakati anashuka kwenye chombo wenzake walimwambiaje? Kwa sababu kama walikuwa wanaamini anachoamini, lazima na wao wangetamani kwenda kwa Yesu. Nani hataki kutengeneza histori ya kutembea juu ya maji? Maana yake walikuwa hawaamini kabisa. Hakuna aliyemuunga mkono kwenda pamoja naye. Wanajaribu kumuuliza, umevua miaka mingapi? Unajua Archimedes principle, unajua law of rotation. Kwa hali ya kawaida kuna vitu ukiwa katikati ya jaribu utaongea, hata ndugu zako wa karibu hawataelewa. Lakini nikutie moyo hapa, kama ni maneno ambayo Yesu anaweka ndani yako na Roho Mtakatifu anaweka ndani yako, yaseme tena na tena na tena na tena na tena. Hata kama mazingira yanagoma, sema asubuhi, sema mchana, sema jioni, hata kama kila kitu kinakataa, sema. Nisikize vizuri, kuna mambo tumefundishwa sio sahihi. Jogoo la shamba liwiki mjini linawika. Kuna mambo ambayo tunahisi historia za familia zinatubeba. Hapana. Kuna vitu mbona unaweza ukafanya na Mungu anakuambia ndani. Unaona kabisa kwamba ndani yangu kuna ubunge, kuna uwaziri, unasema lakini hajawahi kutokea hata monitor kwenye familia yetu. Hapana. We sema, haijalishi aliwahi kutokea, hajawahi kutokea, we kiri kile ambacho Bwana anakuambia ndani yako. Pokea hiyo neema, sema nitapata. Katikati ya jaribu ongea, watu hawatakuelewa, we ongea tu. Bwana asifiwe sana. Niruhusu niseme jambo lingine la nne. Katikati ya jaribu au shida, Mungu anaweza kuwatumia watesi wako. Katikati ya shida au jaribu, Mungu anaweza kutumia watesi wako kukukumbusha nafasi ulio nayo kwa kupenda au kutokupenda, ili ikupe wewe tumaini la kuendelea kupambana na kutokukata tamaa. Oh, asante Yesu. Eloi, Eloi. Katikati ya jaribu au shida, Mungu anaweza kuwatumia watesi kukukumbusha nafasi ulionayo kwa kupenda au kutokupenda, ili wewe ikupe wewe tumaini la kuendelea kupambana na kutokukata tamaa. Katikati ya jaribu, hata wale watesi Mungu atawatumia wale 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 wale. Kama umekosa mtu wa kukutia moyo katika jaribu unalopita, amini adui atakutia moyo kabisa kabisa kabisa, na kuhakikishia usiogope kabisa. Imewahi kunitokea na najua kuna watu wengine imewatokea. Katikati ya jaribu, watesi watakukumbusha, aidha kwa kupenda au wenyewe kuto kupenda, lakini watafanya kitu ambacho wenyewe hawaelewi. Unajua Mungu anaweza kufanya watesi wafanye kitu ambacho hawaelewi. Soma Biblia sawa sawa, kitabu cha Waamuzi ukipata muda. Vita ya Gideon na Wamidian. Biblia inasema hivi, walipopiga zile tarumbeta, Bwana alifanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenzie. Wamidiani wakauana wao kwa wao. Sasa unajua tafsiri ya kiroho maana yake nini? Hakuna Midiani anayeweza kuchomoa panga amchome Midiani mwenzake kama asipomwangalia usoni akaona sura ya Mwisraeli. Bado mpendwa, nikazie macho. I love you so much. Ni kwamba wanaweza watu kukaa kikao wakasema, alafu mtu aliyekuwa kwenye kikao akaja kukwambia, anapomaliza kukwambia ndo anagundua ni wewe amekwambia. Haleluya watakatifu. Inawezekana. Biblia inasema hivi, kilichotokea kwa Yesu ni nini? Wakati yuko msalabani ana maumivu makali. Wakati yuko msalabani analia. Angalia pale juu, angalia. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, mfalme wa Wayahudi. Hakuandika yeye. Aliandika nani? Pilato, aliyetoa amri ya kusulubiwa. Pilato akaandika huyu ni mfalme wa Wayahudi. Wayahudi wakaandamana, hapana, mfalme wetu hawezi kukaa namna ile, amevuliwa na nguo pale. Pilato alisemaje? Niliyoandika Nimekwisha kuandika. Ujumbe ule haukuwa kwa ajili ya Wayahudi na ndio maana waliukataa. Ujumbe ule ulikuwa kwa ajili ya Yesu kumwambia hata kama tumekusulubisha bado wewe ni mfalme wa Wayahudi, usipige kelele na kulialia ovyo. Hata kama umekufa wewe bado ni mfalme wa Wayahudi, acha kutetemeka, endelea kupambana ili watu waokoke. Ninakutia moyo mimi Pilato, ni mimi yule yule niliyekuhukumu, lakini ni mimi yule yule nakwambia kwamba wewe ni mfalme wa Wayahudi. Wapo watu ambao watakuja kuingiza kwenye jaribu, lakini bado watasema wewe si umeokoka. Wakikwambia hivyo usione kama wanakudhihaki, sema kweli nimeokoka. Pamoja na hii shida iliyotokea, Bwana atanitoa upande wa pili. Kati kati ya jaribu, Bwana atainua hata watesi wako wenyewe watakutia moyo. Pamoja wewe umepigwa misumari, usisahau ni mfalme wa Wayahudi. Pamoja watu wako wamekukataa, mimi Pilato nimesema wewe ni mfalme wa Wayahudi. Pamoja wenyewe wanasema hawakujui, ila nakukumbusha ni mfalme wa Wayahudi. Pamoja wamesema usulubiwe, usisahau ni mfalme wa Wayahudi. Pamoja wanakudhihaki hapo, bado wewe ni mfalme wao. Kwa hiyo nakutia moyo, pambana mpaka mwisho. Haleluya, wana wa Mungu. Na nahisi tuombe. Si inatosha kwa leo? Mchezaji mzuri sio anayecheza sana, ila anayejua muda wa kutoka jukwani. Basi wanajifanya wameelewa. Tupe tena kidogo. Tupe tena kidogo. Kuna watu wanatoka mbali. Tunatakiwa tuwaruhusu waende, na kesho ni kazi zinaanza. Haya. Piga kinanda yuko wapi? Kaa. Nataka nidondoshe ya mwisho afu nikimbie. Yes. Kaa tu kwenye piano. Nataka nikudondoshe hii afu nikuache. Sawa sawa eh? Mengine utayasoma kwenye notes. Swali la ufanye nini unapokuwa katikati ya majaribu utasoma kwenye notes. Ukiona nguvu zako zinapungua ufanye nini? Naomba nikujibu swali hili tu kidogo. Kwa nini unahitaji kuvumilia wakati si jambo jepesi? Nijibu tu hili kidogo. Unahitaji kwa nini? Mwalimu, unasema kuvumilia. Unajua mwalimu kuvumilia wewe? Kweli najua wapendwa wangu sio jambo jepesi, lakini kwa nini? Kwa nini nimekufundisha? Kwa nini? Jambo la kwanza, tutende kwa haraka. Jambo la kwanza, kuvumilia muda mrefu mara nyingi huleta kupata kilicho cha thamani na uwezo kuliko kilichopatikana au ulichopitia kwa urahisi pasipo kuvumilia. Kuvumilia muda mrefu mara nyingi, sio zote, mara nyingi huleta kupata kilicho cha thamani na uwezo kuliko kilichopatikana au ulichopitia kwa urahisi pasipo kuvumilia. Hili jambo nilijifunza kwanza, sio kwa ajili ya kuwafundisha watu. Nilikuwa nafanya tathmini ya huduma mbalimbali zilizowahi kutokea Tanzania na duniani kwa ujumla. Nilikuwa sijui kwamba huduma ya Billy Graham ipo mpaka leo. Billy Graham Evangelical Association ipo chini ya mwanawe Franklin Graham. Huduma ya Bonnke ipo chini ya Daniel Kolenda, ipo. Nikawa najiuliza impact za huduma. Kwa nikawa napitia impact za huduma nyingi ambazo watu walirithishwa kutoka kwa watu waliotangulia. Nilikuja kugundua zinafanya vizuri, zinaweza kuendelea, lakini nguvu yake, uweza wake, jina lake inakuwa tofauti na akiwepo yule aliyeanzisha. Kwa nini? Yule aliyeanzisha kuna hatua amepita, kuna njia amepita ambayo ni yeye na Mungu anaijua sawa sawa, kiasi kwamba huyu mwingine vyombo atapewa, kuhubiri ataweza, upako utakuwepo, mikono atawekewa, ila kuna kitu kwake lazima kitakuwa hakiko kama yule aliyeanzisha alichokuwa nacho. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyepita na kuvumilia na kuvumilia huwa anakuwa na kitu cha thamani sana. Haleluya, wana wa Mungu. Angalia nikuonyeshe kitu cha ajabu. Nilipokuwa nasoma kwenye Biblia, soma kwenye maandiko kwanza kabla hujauandika huu mstari. Pitia kwenye maandiko. Watoto wote waliongojewa kwa muda mrefu, maisha yao yalikuwa ni tofauti sana.
Soma Biblia sawa sawa. Wangapi wamewahi kusoma kitabu cha Samueli? Kitabu cha Samueli, hata kama ulikisikia tu kanisani unakisema kitabu cha Samueli, sawa. Unajua kitu kinachonishangaza kwenye kitabu cha Samueli ni hivi. Biblia inasema hivi, palikuwa na mtu wa milima milima ya Efraimu, jina lake Elkana, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, mmoja akiitwa Penina na mwingine akiitwa Hana. Biblia inasema hivi, yule Penina alikuwa na watoto, sema watoto. Lakini Hana hakuwa na mtoto. Unajua kitu kinachokosekana kwenye Biblia? Penina japokuwa alikuwa na watoto, hakuna hata mmoja tunayemjua jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunamjua tu Samueli. Haleluya. Sasa ngoja nikupeleke hapo haraka haraka, angalia. Luka sura ya 7 mstari wa 25 mpaka wa 28. Luka sura ya 7 mstari wa 25 mpaka wa 28. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Yaani nyikani. Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Jueni watu wenye mavazi ya utukufu wanaokula raha wamo katika majumba ya kifalme. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Nabii? Naam, nawaambia, na aliye zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliandikiwa, haya tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, naye ataitengeneza njia yako mbele yako. Nami nawaambia, katika wale waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana. Nikajiuliza kwa nini? Umewahi kuwaza kuzaa mtoto ambaye ndio anakuja kuanzisha huduma itakayofanywa na Yesu? Umewahi kuzaa missionary ambaye anakuja kutengeneza kanisa ambalo Yesu ndo atakuja kuhubiri kwa mara ya kwanza? Umewahi kuzaa mtoto wa namna hiyo? Haya, tuache, twende kwa Samsoni. Umewahi kuwaza kuzaa mtoto ambaye anawaita wanaume wenzake 1000, alafu anasimama anasema mwenye nguvu asogee hapa, alafu anawapiga wote 1000? Mtoto wa namna hiyo hapatikani hapatikani namna hiyo. Nikakutana na mfano mwingine. Tembo na mbwa walipata ujauzito siku moja. Ndiye kinanda mtumishi wangu. Baada ya muda mbwa akazaa. Akakaa tena akapata mimba nyingine. Baada ya muda akazaa. Akakaa tena. Umegoma kupiga kinanda? Kipige basi. Nitakuwa simalizi. Mnamzuia. Afadhali. Maana nitakuwa simalizi hapa. Akakaa tena mbwa akazaa. Tembo bado ana mimba. Baadaye mbwa akazaa tena. Wale watoto wake aliwazaa kwanza wakawa na wenyewe wameoana, wanazaa tena. Ikabidi mbwa ujirani mwema amfuate tembo, amwambie samahani tembo, una uhakika una mimba? Akasema yeye. Utazaa watoto wangapi? Akasema mmoja. Mara chache sana inatokea. Akasema mmoja. Tembo, una uhakika una mimba? Sema mbona mimi nimepata mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, na wale waliozaa kwanza tayari saizi wana watoto. Una uhakika? Tembo akacheka, akamwambia sikiliza, sikiliza mbwa. Wewe ukizaa watoto wako wanaitwa puppies. Ukizaa watoto wako wakipita barabarani wanagongwa na gari. Mimi nikizaa mtoto wangu kwanza, akishuka ardhi itajua kuna kiumbe kimeshuka, maana kutakuwa na mtikisiko. Lakini wa kwangu pia nikizaa, akipita barabarani namna hii, magari yanasimama ili yaweze kuvuka. Wa kwangu mimi nikizaa pia, kuna watu watatoka Ulaya wanakuja kulipa hela, wanaitwa watalii ili waweze kumuona. Hawezi kutoka haraka kama wa kwako. Wa kwangu ana thamani, na ndio maana ninamngojea na kumngojea na kumngojea na kumngojea na kumngojea. Nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu unaniambia uningoje. Nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu unaniambia uningoje. Lakini nasikia nimechoka Baba. Nikishikwa na shida, nikichoka njiani, oh Yesu Unaniambia uningoje. Lakini Bwana, nimesubiri muda mrefu, angalia maneno yao. Nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu unaniambia uningoje. Lakini wanaongea maneno ya kuniumiza. Paza sauti yako. Nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu. Rike satara mandaroboko riba yakaseta ramakandara mando rabasata rabokoria. Lakini nimeliomba, nimeombea sana muda mrefu halijaisha, lakini nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu unaniambia uningoje. Mimi nikishikwa nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu unaniambia uningoje. Neno lako, neno lako Yesu linanipa uzima, nikifika nitaimba, umeniponya. Mwambie Bwana, neno lako, neno lako Yesu linanipa, linanipa uzima, nikifika nitaimba, umeni. Sitasikiliza maneno mengine, neno lako peke yako. Neno lako linanipa, linanipa, linanipa uzima, nikifika, nitaimba, umeniponya. Yapo maneno mengi yanaongelewa, hakuna anayejua jaribu lako unalopitia. Mtu anaweza kuongea vyovyote kwa sababu hayuko kwenye njia ulionayo. Sijajua uko njia gani, lakini iko neema, iko neema, iko neema hapa. Wapo watu ambao mioyo yao imechoka. Wapo watu ambao mioyo yao imekata tamaa, na wengine wanakuona kama vile hauko kiroho. Iko neema, iko neema jioni ya leo. Narudia tena, iko neema. Achana na maneno mengine yote, neno la Yesu likakupe uzima. Na ukifika mbinguni utasema hata na mimi nimefika, lakini ni wewe Yesu umeniponya. Kwa mambo niliyokutana nayo duniani sikutegemea kama nitafika. Majaribu niliyokutana nayo sikutegemea kama nitafika. Lakini ne rikisanda rama yeketebo mandiri asateria kayanda mandara pakanda rama riesanda rama kariaba. Nasikia neno la Bwana linaniambia Nanyoosha mapito, nanyoosha mapito, nanyoosha mapito. Nasikia moyoni, nanyoosha mapito, nanyoosha mapito, nanyoosha mapito, nanyoosha mapito. Ndio, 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 ndio. Omba, omba, omba. Mwambie Bwana nyoosha mapito, nyoosha mapito, nyoosha mapito, nyoosha mapito. Riakayanda masata, rebokoria mandaramaka, rabanderebokosata, ramakera bakoria mandaraba. Ita, ita, ita. Mwambie Bwana nyoosha mapito, nyoosha mapito, nyoosha mapito, nyoosha mapito, nyoosha mapito, nyosha mapito, nyosha mapito. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana nyosha mapito, nyosha mapito, nyosha mapito, nyosha mapito, nyosha mapito, nyosha mapito, nyosha mapito. Rakayandara, ramandara basata, rakandara bakora basata. Kandaria bashata ramaka, rabaseterebokori amanda. Mwambie Bwana nyosha mapito, nyosha mapito.
Yes, karubusata rantakarabashataya. Mweleze Bwana anyosha mapito yako. Yawezekana biashara yako imepinda, njia yako imepindana. Mwambie Bwana nyosha mapito yangu, nyosha mapito yangu Bwana. Mbona naelekea kuzama? Mbona ninakwama Bwana?
Riasandaraba, Ariabashata, Ramanda Rabasata, Ramanda Rabasata, Ramanda Rabasata, Arabasata, Ramanda Rabasata, Rakanda Rabashata, Ramanda Rabasata, Riabosata Ramaka, Riakasenda, Mandakasata, Ariabasata, Ramanda
Mlilie Bwana, lia kwa Bwana, yeye anaelewa hiyo lugha ya machozi. Usijizuie, lia kwa Bwana, lia kwa Bwana, lia kwa Bwana. Mwambie Bwana nyosha mapito yangu, nyosha mapito yangu. Rakantarabaya sakataya baya lenteleliamanta sokotaya baya. Bwana nyosha mapito, Bwana nyosha mapito, Bwana nyosha mapito. Mbona kazi yangu imepinda? Mbona masomo yangu Bwana yamepinda? Nyosha mapito, nyosha mapito, nyosha mapito. Ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana. Ni yeye peke yake aliyebeba msaada, aliyebeba nguvu, aliyebeba uweza. Rapakataya shantaraba rikantayaba roposataya. Oh, mwambie Bwana nyosha mapito yangu, nyosha mapito yangu. Mbele naona giza, mbele naona ukuta. Bwana nyosha, Bwana nyosha. Haki yangu imepindishwa, neema yangu imepotea. Mwambie Bwana nyosha mapito, nyosha mapito, nyosha mapito. Rapasata rantaka rapa ropo sataya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Lia kwa Bwana, lia kwa Bwana. Mimina moyo wako kwa Bwana. Paza sauti yako. Usinong'one, usinong'one. Bwana amesubiri sauti yako jioni hii ya leo. Ranta rikaraba sokota ramantereda ribaria manta karaba sokora dayada antereria manta katayaba. Oh, Bwana nyosha mapito yangu, Bwana nyosha njia yangu. Mbona ina miba sana, mbona ina michongoma sana, mbona ina magumu sana, mbona ina mawe sana, mbona ina bahari, mbona ina mito. Nyosha mapito yangu, nyosha mapito yangu. Njia niipitayo imejaa maji, njia niipitayo imejaa mawe, mawe, njia niipitayo ina giza. Nyosha mapito yangu Bwana.
Ramanda rabasata. Nyosha mikono yako miwili juu. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia, nataka niwatie nguvu, nataka niwatie nguvu. Waliochoka watiwe nguvu, waliolegea watiwe nguvu. Inawezekana upo mtu ambaye moyo wako umechoka na unajisikia kuchoka. Sogea hapa mbele kwenye madhabahu. Madhabahu iko wazi. Njoo mbele ya madhabahu na Bwana anakutia nguvu hapa. Hautakuwa tena wa kawaida, iko neema. Nasikia tu sauti inaniambia nataka niwatie nguvu. Kuna watu wamechoka, kuna watu wamechoka. Randa masata rikayanda bakora basata. Umechoka, umechoka, umechoka. Kuna mahali umechoka, maisha yamekuchosha, yaani kuna hali umeichoka. Iko neema, iko neema. Kuna dhambi umeichoka, kuna mambo umeyachoka, kuna mambo umeyachoka, umeyachoka, umeyachoka. Randa bakata rabasata ramanda rabakora basera banda rabakari amashata.
Masata. Ninaona iko neema, iko neema. Yale yaliyochoshwa, oh, liko neema. Kijito cha utakaso kiko hapa, maji ya uzima yako hapa. Oh, kila aonaye kiu aje anywe, aje anywe, aje anywe. Omba, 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 mwambie Bwana nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu.
Oh, mwambie Bwana akupe nguvu. Mwambie Bwana nimechoka, Bwana nimechoka, nguvu za mwili zimeisha, nguvu za rohoni zimeisha, nitie nguvu Bwana, nitie nguvu Bwana. Ule upako wa kuanza, ile neema ya Alfa ikae juu yangu, nguvu yako Bwana ikae ndani yangu. Haya upako, haya upako, haya upako, upako, hiyo nguvu ya Bwana inapita tayari, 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 tayari. Power, power, rakataya, rabashata, ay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 a. Power, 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 upako, upako, tayari, tayari, tayari. Na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe. Ah, nguvu ya Bwana inapita, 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 inapita. Ah, ya, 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 ya. Rakata ramashataya. Naona nguvu ya Bwana inatembea, inatembea. Watu wanajaa, watu wanajaa hapa, watu wanajaa hapa. Rakata rabashataya. Upako, upako, tayari, tayari, tayari. Na wewe mama, na wewe binti, tayari.
Yes.
Yes. Raba rakata ramashataya rapoko sataya. Upako, upako, upako. Umechoka mahali, umekwama mahali, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana inakushukia sai, sai, sai. Tayari, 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 tayari. Pokea upako, pokea upako, pokea upako, nguvu ya Bwana. Yes. Rakata ramashantayaba roko sakatayada riparia mantakata santaraba roko kataradiada ezokosaya riparia manta roko kotakitiata shakata. Jesus. Oh. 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 Yeah. Oh. Ah. Parantera di dagadaya bagadagajada. Lokolika daya dia dayaba tarabagaya dayada. Sotoro dikatayaba. Antereriada karada. Shakatayaba. Rokotakatayaba. Antayaba. Shatayaba. Prokopaya. Upako, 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 upako. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Haya inapita juu yako, inapita juu yako kwenye mikono iliyochoka. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Sararia dayata posata kanta karatita ya boshata ya ba.
Asante Bwana.
Oh.
Asante Bwana.
Oh.
Asante Bwana.
Mama, mama. La la li la ka. Ka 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 kas.
Kwake Yesu nasi mama ndiye mwamba ni salama,
Oh. Hona. Oh.
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini chini ya kisha hey, Mwokozi ataniosha. Nasema hivi, damu yake na sadaka nategemea ria na makiri ya satarabakora, yote
Oshatakada.
Sapoti yote ikipotea, watu wote wakiondoka, Mwokozi hata ni hivyo kwake Yesu, kwa Yesu nasi mama ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tulia niombe. Mungu, ninajua kwa muda tulio nao hatutaweza kumaliza kila kitu hapa. Ninaomba upako uondoke na watoto wako. Ninaweka upako juu yako sasa. Huo unatembea, utakapofika mahali pa utulivu popote, huo upako utachemka tena, hiyo hali itainuka tena, bubujiko litarejea tena. Pokea, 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 pokea na uende nao katika jina la Yesu. Amen. Unaweza ukarudi mara moja. Naomba turudi kwa haraka, kuna jambo Roho Mtakatifu ananinong'oneza na mimi sitamani kuliacha. Najua tumeshatoa sadaka, lakini moyoni nasikia tutoe tena sadaka. Kuna watu moyoni wanajisikia baada ya maombi haya kutoa sadaka. Sio watu wote, lakini nimesikia kuna watu kadhaa rohoni wanajisikia kabisa kutoa sadaka. Naomba tupate vyombo vya sadaka. Watu wachache wanajisikia moyoni kutoa sadaka. Baada tu ya haya maombi wamesikia moyoni watoe sadaka, na tusiondoke bila kuwapa hiyo haki ya kutoa sadaka. Naomba tupate vyombo haraka haraka, si watu wengi najua, lakini tupate vyombo kadhaa. Najua viongozi wameenda kuvifuata. Wakati viongozi wameenda kufuata hivyo vyombo, naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye unahitaji kuendelea kupata mafundisho zaidi, nikuwekee tena ile anwani yetu. Ile anwani yetu unaweza ukaiangalia kwenye mbao zetu, na unaweza ukafollow hata kama una simu yako sasa unaweza ukafanya. Lakini nikumbushe tena ile ratiba inayofuata. Kaka yangu Musa, ukifungua hiyo begi langu hapo katikati utakuta kuna tablet ninaiomba. Fungua tu utaiona humo ndani. Wakati huu tunaenda kutoa sadaka, nataka nikumbushe kuna watu moyoni wamejisikia kutoa sadaka, tumeshaweka vyombo tayari. Basi naomba niombe. Mungu, sadaka hii sio kama ile ya kwanza. Hii ndani ya mioyo ya watu wamejisikia moyoni kutoa sadaka. Nami ninaomba uangalie kile kilichowasukuma ndani, wale waliojisikia ndani wanapotoa, ukitazame katika jina la Yesu. Amen. Basi naomba nitaje kabisa ratiba hii ili tukitoa sadaka basi viongozi wataendelea. Ratiba inayofuata niliwatajia watu, na kumbe kulikuwa na wateja kadha wa kadha, na wengine wamesema wanashukuru, maana wengine watakuwa safarini katika nyakati hizo, watahudhuria semina mahali tutakapokuwepo. Ninaomba nihitaji ratiba hii kwa haraka, nili note down. Kuanzia Jumapili ijayo tarehe 8 mpaka tarehe 14, siku 7, tutakuwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa mjini kati pale Arusha, yani Cathedral ya Arusha. Kama una ndugu yako utamkumbusha. Tarehe 15, yani siku inayofuata baada ya kumaliza mjini kati, Jumapili ya tarehe 15 mpaka 21, siku 7 hizo tutakuwa hapo hapo Arusha, kanisa la Anglican St James Parish ya Kaloleni Arusha. Kwa hiyo tunamaliza Cathedral tunahamishia tu pale Anglican. Lakini tarehe 22, yani siku moja baada ya kumaliza Arusha, tarehe 22 siku ya Jumapili mpaka tarehe 29, hizi ni siku 8, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Kateshi, usharika wa Kateshi pale Kateshi mjini. Alafu tukimaliza hapo, Jumapili inayofuata, yani tarehe 5 mwezi wa 6 mpaka tarehe 12 mwezi wa 6, kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Nzega pale Nzega mjini. Na tarehe 19, yani Jumapili baada ya kumaliza Nzega, Jumapili inayofuata mpaka tarehe 26 tutakuwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Msewe hapa Dar es Salaam, ambapo tutakuwa tunamaliza mwezi wa 6. Na mwezi wa 7 tarehe 3 mpaka tarehe 10 tutakuwa tumeanza kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Tunduma pale Tunduma Mbeya. Sijui kama iko Mbeya au iko Songwe sasa. Wale wataalamu iko Songwe, Wale wataalamu wa mikoa wamesaidia. Na tarehe 17 baada ya kumaliza Tunduma mpaka tarehe 24 mwezi Julai tutakuwa tuko katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Nkungu. Afu kisha hapo tutajipa mapumziko kidogo, tuhudhurie kongamano la maombi na sisi la taifa pale Dodoma. Kisha tutakuwa tunaelekea Mwanza kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 28, siku wiki mbili mfululizo katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Kiloleli Betheli, panaitwa Kiloleli pale Betheli, tutakuwa kwa wiki mbili mfululizo. Nirudi tena nishukuru timu nzima ambayo niko pamoja nayo. Kaka yangu Kimaro, Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kazi yako na utumishi wako mwema. Najua mmeamka saa 8 ili kwamba kufanya siku ya leo iende hivi ilivyoenda. Kaka yangu Machange, mbingu zikubariki sana sana na familia yako na watoto wako. Lakini pia kaka yetu Ima, najua yuko juu anashughulika na masuala ya notes. Kaka yetu John, Mungu akubariki. Lakini kipekee nakushukuru mtumishi wa Mungu Mwalimu Musa Musa kwa nafasi ambayo umenipa. Najisikia moyoni kufurahi na kunyenyekea ninapokuona. Lakini nashukuru baba mchungaji, nashukuru sana ofisi nzima ya kichungaji, mchungaji na mchungaji msaidizi, ofisi ya uinjilisti, baraza la wazee na kamati zote zilizoko ndani ya kanisa, kwaya zetu, waimbaji wetu wageni na praise team. Nashukuru kwa kutumika pamoja nami katika siku zote. Asanteni wapigaji kwa kunivumilia, kunitafuta kii zangu zinazobadilika kila siku, lakini Mungu ni mwema. Na kanisa zima ninawashukuru. Asanteni kwa kunikaribisha. Ninajisikia unyenyekevu kupata madhabahu na kutumika, sio kwa sababu ninajua, ila kwa sababu nizamu yangu ilikuwa na mbingu ziliandika hivyo. Kama kuna mahali sijafanya sawa sawa, najua Mungu atanipa neema hapa na mahali pengine ili niweze kufanya sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yani kutema sawa sawa wanawe